Sababu unakuta ni nyingi. Unajua lazima mnakwazana, ila kuna muda anawaza nikimpiga akaumuka, sijui siku hiyo atakusanyaje sadaka wa finance, watu wote watajua. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikono inakatwa, yaani mwanaume anakatwa, anatulia, anakatwa, anatulia. Haleluya! Leo ambao upo kwenye ndoa, fanyeni hiki kitu, nialikeni nyumbani kwenu. Amen. Unakuja unapima mume wangu hivi, huyu jinsi alivyotoa na mwitikio huu, anaweza kuwa mshauri kweli? Kwa sababu asipokuwa na mshauri wa watu wa Mungu, basi atapata mshauri mbaya ambaye atamwambia achana na huyo mwanamke, tafuta mwanamke mwingine. Ngoja niwaambie na vijana mliopo hapa ambao mmeshawahi kuwaumiza wadada wakalia wakatoa machozi, nikwambie kila chozi linalodondoka lazima utalilipia. Hivi si unaelewa? Kila chozi unalolidondosha. Mimi sasa hivi nimeamua kukuacha. Baba amenipaka mafuta ya uchungaji. Kwa hiyo sasa hivi mahusiano yangu mimi na wewe basi. Ukienda kwenye huduma kama imekataa machozi. Ndio maana ukidhamiria kuchumbia, make sure unajua huyu ndo mwenyewe. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo kila mtu hapo unayetaka kuchumbia, hakikisha unajua ya kwamba ninayemchumbia lazima tufikishe taarifa kwenye uongozi husika. Hebu sema amen. Ni vizuri sana pawe na shahidi, na shahidi wakati wa uchumba. Hii inafanya wote muwe salama, inakuwa ngumu kupata inakuwa ngumu kupata msaada wowote ikiwa hamna mtu aliyejua kuhusu mahusiano yenu. Ili pawe na mtu atakayewalea, yani mlezi. Ni vizuri kuwa na mtu ambaye mnaweza kumwendea kuna jambo linalowatatiza, kushtaki na kujifunza. Ni muhimu kuwa na mtu huyo awe na mamlaka, yeye atawashauri katika mambo msiyoyajua. Msifuate marafiki kukushauri mahusiano. Mwambie mwenzio umeelewa? Usifuate nini? Marafiki. Afu kitu kingine, hivi unajua mtu ambaye amekaa kwenye ndoa muda mrefu anaweza akakushauri? Hivi unajua hilo? Na ambaye hajakaa kwenye ndoa muda mrefu, huyo naye anaweza kukupoteza. Ni vibaya na ni mbaya. Kuna wale watu unakutaga wanasemaga 50 kwa 50. Umeshawahi kuwaona wale wamama wale singles? Wale wamama wamejaa hivi. Wana nyumba za kwao, wana magari ya kwao. Wale wanasemaga 50 kwa 50. Ukimuuliza nini, ndoa ilishaga mshinda mapema. Unajua ni kwa nini? Unapoingia kwenye ndoa kuna jambo lazima ulijue, jukumu lako wewe mwanamke, kwamba umeenda kwenye ndoa kufanya nini. Hebu ngoja niwaulize watu wote hapa, hivi kwenye ndoa unapoenda unaenda kufanya nini? Unapoenda kwenye ndoa, nani anaweza? Kwenye ndoa unaenda kufanya nini? Kupika? Jamani, kupika? Unaenda kupika? Unaenda kula? Unaenda kusuka? Unaenda kucheza na watoto? Ndoa ni majukumu hayo, ni ya ziada. Lakini jambo la kwanza Mungu alilokuwa amelikusudia, kuondoa upweke. Najua ulikuwa umeshamaanisha kitu kingine, ushinde na ulegee. Kuondoa upweke. Amen. Angalia, Mungu akamtengeneza mtu, akachukua dongo akalitengeneza. Alipolitengeneza akachukua pumzi akaingiza ndani, akasema utaitwa mwanadamu. Baada ya kusema utaitwa mwanadamu, aliyezaliwa pale tunamjua anaitwa nani? Adamu. Mungu akamwambia hivi, angalia Mungu alivyo. Angalia. Jamani, Mungu ni Mungu wa ajabu. Akasema hivi, nataka nimpe msaidizi. Alafu Mungu ukisoma Biblia inaanza kwa kuelezea alitajwa ni nani? Alitajwa ni mwanamke. Sisi tumeelewa? Yaani kabla Adamu hajasema, ila Mungu alishasema. Akasema atakuwa mwanamke. Alafu mwanaume akapewa, akaambia hivi, nakupa jukumu wewe. Nakupa jukumu, baada ya hiyo jukumu wewe utawapa majina kila kiumbe. Yaani mpaka mende utataja majina wewe, mpaka mbuzi utataja majina wewe. Akapewa maelekezo hayo.
Alipopewa hayo maelekezo, tuangalie baada ya muda. Amepewa maelekezo, baadaye akalazwa usingizi. Alipolazwa usingizi, baadaye akatolewa sehemu ya ubavu. Alipotolewa sehemu ya ubavu akaweka pembeni, akatengenezwa mtu anaitwa jina lake akalisema Adamu. Baadaye akasema hii ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke na ni msaidizi. Hebu sema amen. Ina maana alipoamka, alipojua kwamba yeye ni mwanamke, jukumu lake lilikuwa ni kumsaidia Adamu kutimiza lile kusudi. Hebu sema amen. Na ndio maana makanisani kwetu sisi, kwa mfano Amosi akaoa akapata mama mchungaji. Mama mchungaji sio mchungaji. Yaani nikiwa na maana hivi, sio kwamba akifariki Amosi anatakiwa kulisi huduma mke wa Amosi. Hatuko hivyo. Ukienda jimboni makao makuu utamkuta Baba Gwajima nyuma, lakini nyuma yake unamkuta nani? Baraka. Sijui tumeelewa. Kuna zile huduma unakuta zinakuwa kubwa. Iko hivi. Ngoja nikupe somo. Kama unajijua wewe ni mtumishi wa Mungu, unajijua utakuja kuitwa na Mungu. Ngoja niwape hii sentence. Amos, nizungumze na wewe. Amos, aliyekuita ni Mungu. Umeelewa? Amekuita nani? Mungu. Akasema Amos, nakuita uende ukatumike Ulowa namba moja. Au mchungaji wa Nyamirango wa nani? Wa Ibelansua akaambiwa nakuita. Uliitiwa wapi? Mungu anajua. Akakuita sijui kutokea sehemu fulani. Akakuita akakwambia mwanangu, kwa kutumia kinywa cha baba. Baba hakuzungumza, ulimfuata mke wake kumwambia nataka nimtume. Ina maana alisikia sauti ya Mungu. Wewe mwanaume ambaye umeitwa ndio una jukumu la kumuita mwanamke aitike akufuate kwenye ule wito. Sijui umeelewa? Yaani jukumu umepewa wewe, ila unatakiwa unayeambatana naye umuite wewe. Wewe umeitwa na Bwana, wewe ile sauti ya Bwana anatakiwa na yeye aisikie ili akufuate. Haleluya! Baada ya hapo Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, akapata mtoto. Akamjua. Kumjua kuna mambo mengi kama ambavyo unajua. Akamjua akapata mtoto. Umeona majukumu ya ndoa? Amen. Ina maana kumbe usiangalie kumjua tu. Pale kwenye kumjua kuna mambo mengi. Ina maana unapoingia kwenye ndoa, yule baba ukigombana naye au mkikosana, hamtaki kuachana, nyie mmeunganishwa siku zote za maisha yenu na shughuli zote zinatakiwa ziendelee ndani ya ndoa. Hebu sema amen. Na ndio maana unatakiwa ushawishike. Mwambie mwenzio umeshawishika. Alafu tunajifunza jambo moja mchungaji. Ubavu ukatolewa. Ule ubavu wa Adamu. Tatizo sisi tunachukua mabavu ya tembo. Wewe ni mtu. Unachukua ni ubavu la tembo, unalipachika la ikalajo. Hili ni ubavu hili unaliweka. Alafu unataka eti ukiliambia twende linaenda. Ndio maana hapo ndipo ambapo ndoa ikiwa vibaya huduma haiendi. Ndoa ikiwa vibaya hakuna kitu kinachoweza kwenda na kinawashusha watu wengi kiroho. Ndoa ikiwa mbaya kabisa. Sijui umeelewa? Juzi nimeangalia, jana nilikuwa nimekaa sehemu moja, nilikuwa nimekaa na kina mama. Nikaangalia mchungaji mmoja amefunga ndoa mara hizo mara mbili. Pastor kabisa. Yaani na ana kanisa kubwa. Ameondoa aenda kufunga sehemu nyingine. Mwingine mchungaji anakaa ofisini, arudi nyumbani miezi mitatu, anasema Bwana amenisemesha, Roho wa Mungu anaongea ndani yangu, raba anasema nikae kanisani, kumbe nyumbani kuna ugomvi. Hilo kanisa haliwezi kuwa stable. Amen. Hivi unajua hata mimi nikisema mama akinicharuaga, sisemi kama ananicharuaga, akinicharua hata hii kongamano tusingefanya. Hivi unajua ningekuwa nawaza nini? Bahati mbaya ukikosea, ukimwombea afe hafagi. Baba, navuta moto magharibi, kaskazini na kusini, mkwaju wa moto. Lile baba ndo linanenepa.
Zinazokwaza. Ndio maana unashangaa wale wema, wapole, ndoa zina amani, mmoja anatanguliaga. Sijajua ni kwa nini. Umesha kujiuliza? Sasa angalia huyo mchungaji ameoa na ana kanisa kubwa, ukimuuliza ana sababu za kutosha. Lakini sasa Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Anasema sasa mimi huduma mimi nitaendeshaje mchungaji? Mama mchungaji kila yani kwa mfano mimi nikae labda ni dada aje aseme, mchungaji, ninaota ndoto naingiliwa kimwili. Mama mchungaji yuko pale. Aha, kwa hiyo kama kimwili njoo tumalizane kama kimwili. Njoo tumalizane hapa. Wanakuingiliaje? Achana na ujinga, achana na mume wangu, huduma haiendi. Sisi tumeelewana? Nyie niwaambieni ukweli, mna bahati sana, mna mama mzuri sana. Hajawahi kunizuia kutembea na mtu hapa. Hata nikisema naenda kuombea sehemu anaga mashaka, ashajilizikia. Kuna ndoa wewe. Kwanza hapa sasa hivi kila mtu tukisema aonesha simu, uko wapi? Uko wapi? Unafanya nini? Mbona kama nasikia sauti sauti? Hapo utaenda, utajenga. Ndio wale mtu anaona bora niishie tu kwa mlevi. Bora niishie tu kwa mlevi, kwa sababu yani hakuna kitu kinachoendelea. Yani bora ukakosea kujenga, tunabomoaga. Ila ukikosea ndoa una kamkakati kagumu sana. Tena ukosee na yule mwanaume awengeuke akuache. Na ndio maana huwa anasema hivi, kijana yoyote ambao una mtoto yuko nje, fanya haraka mlete nyumbani. Sisi tumeelewana? Kuna vitu unamzuia ile dada asiende. Na ndio maana natakiwa nikwambie hivi, unajua dunia imeshaharibika sasa hivi. Sisemi kwa ubaya. Sisemi kwa nini jamani ubaya. Mtu sasa hivi akitaka kuoa, jambo la kwanza kuna swali anauliza. Una mtoto? Ninako. Kako form 2 kwa heri. Una mtoto? Sina. Ila sasa kishagundua mkali. Dada mkali. Hivyo vitu vinapo, dunia imeshabadilika jamani. Amen. Imeshafanya nini jamani? Imebadilika. Lazima kila mtu ujue ndoa sasa inaharibu kila kitu, na ndoa inaweza kuharibu hatima ya maisha ya watu kabisa. Ngoja nikupe kisa kimoja. Mimi nina rafiki yangu mmoja tulienda kumtembelea kwao kwa babake. Nadhani leo alikuwa anakuja kwenye kongamano. Baba yake tulipofika nyumbani, baba yake akawa anampiga mama yake. Baba yake mzazi anampiga mama yake. Akampiga, akamvua nguo. Alafu baba mzazi wa wale, yani baba mzazi amekaa pembeni, mtoto anampiga mama yake na baba amri. Piga mazidi. Yani baba anaongea, yani mama ampige mtoto. Ile mama akasema navua nguo na kulaani. Na akasema na kulaani uzao wako wote. Wote. Hii ndio umeona unapokosea kuoa au kuolewa, watoto unawatengeneza, unawatengenezea maisha mabaya. Hivi unajua mimi niwaambieni kweli, watoto waga hatupendi kweli. Kwa mfano, eti wote tukae hapa, uitwe ukoo, tutumie mfano ukoo wa nani? Ukoo labda tuseme ukoo wa Mwana Andrea, Mwana Andrea, Mwana Andrea, Mwana Andrea, Mwana Andrea. Watoto wa Mwana Andrea. Watoto hao wa Andrea, si ndio hivyo? Ukoo wetu ni nani? Andrea. Alafu nipatikane pale kamoja ambako majirani wanakuja, mtoto wa nani? Mwana Andrea. Wa Mwana Andrea. Wa nani? Mwana Andrea. Wewe wa Julius Kambarage. Lakini na wewe ni wa familia. Yaani watoto kuna muda wakiangalia pua za kwake ni tofauti na wenzake huwa wanaumiaga. Wewe hujui tu.
Yaani anashangaa pua la mwenzake kubwa hivi, la kwake dogo. Anakuwa anajiuliza mimi nikoje, nina shida gani? Sio sifa. Hata kama iwaje. Na haina maana ya kwamba Mungu haja issue tu. Yaani tunachozungumzia unajua ni nini? Nisikupambe. Tunachozungumzia ni hatima ya watoto. Unaharibu hatima ya watoto. Yaani hicho ni cha kweli. Hata kama iwaje, hatima ya watoto, yaani kujiona kwamba mbona sisi tuko tofauti na wengine. Na ndio maana unatakiwa unawaleta karibu, unakuwa nao karibu, unawaingizia.